Halo, karibu sana. Ninayezungumza nawe naitwa Prophet Simon Charisma. Mtoto wa kiroho, spiritual son wa Prophet Joseph PJ One Touch. Nakukaribisha sana kwa ajili ya kuweza kujifunza neno la Mungu, kwa ajili ya kuweza kusikia Mungu anasema nini kupitia neno lake. Kumbuka, njia ya kwanza kabisa ambayo tunaweza kumsikia Mungu ni kupitia neno lake. Tunapolisoma neno la Mungu, tunamsikia Mungu. Mungu anatuelekeza, Mungu anatufundisha. Kwa hiyo ninakukaribisha kwa ajili ya kusikia Mungu anasema nini leo hii juu ya neno lake, kupitia neno lake. Karibu sana. Unaweza ukasema ni epignosis in the word of God au maarifa katika neno la Mungu. Kwa hiyo karibu sana na ninakusalimu salamu, shalom, Emmanuel, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, karibu sana. Ninataka tujifunze ama tuangalie juu ya jinsi ya kufanikiwa katika roho. Somo hili nilianza kulifundisha kwenye ibada ya familia ya Ijumaa, lakini network haikuwa nzuri sana, kwa hiyo sikuweza kulimaliza. Nimeamua nilirekodi ili basi niweze kufikisha kile ambacho Roho wa Mungu alikitaka mimi niweze kukifikisha. Jinsi ya kufanikiwa katika roho, how to prosper in spirit. Kuna namna ya kufanya ya kuweza kufanikiwa katika roho. Na kumbuka, kufanikiwa katika roho ndiko ambako kuna kupelekea kufanikiwa katika mwili. Mafanikio kwa jinsi ya roho ndio ambayo yanapelekea mafanikio kwa jinsi ya mwili au kwa jinsi ya macho, damu na nyama. Hauwezi kufanikiwa katika mwili kama haujafanikiwa katika roho. Note this. Your prosperity in physical depends in the prosperity in the spiritual. The prosperity in physical depends on the prosperity in spiritual. Mafanikio yako ya mwilini au ya yale ambayo yanaonekana katika dunia inategemea na jinsi ambavyo umefanikiwa katika roho. Kwa inategemea na mafanikio yako kwa jinsi ya roho. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu neno la Mungu linanishuhudia. The word of God is the evidence to what I'm talking right now. Let us come to the word of God. Fungua neno lako katika waraka wa tatu wa Yohana. Ni andiko ambalo watu wengi wanalijua, ni andiko ambalo watu wengi wanalisoma, watu wengi wamelikalili wanalo, lakini sidhani kama watu wengi wanaufahamu juu ya hili ambalo Roho wa Mungu analifundisha siku ya leo, kwamba mafanikio ya mwilini inategemea na mafanikio ya rohoni. Wengi wamekuwa katika malalamiko, wakinung'unika, wengi wakihukumu, wengi wakinyoosha kidole kwamba kwa sababu ya mtu fulani au kwa sababu ya mahali fulani au kwa sababu ya hivi na hivi, na wengine wamejikuta kimlalamikia na kumnung'unikia Mungu kwa sababu hawaoni mafanikio katika yale ambayo wanayafanya, lakini wanashindwa kujua ya kwamba chanzo ni wao wenyewe, kwamba kwa sababu hawajafanikiwa katika roho ndio maana inapelekea kutokufanikiwa katika mwili au kwa jinsi ya kikawaida. Lakini huu ndio ukweli. Mafanikio yoyote ya mwilini inatokana na mafanikio yaliyo katika roho. Tuangalie neno la Mungu. Neno la Mungu linasema katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaendelea. Maandiko yanaanza kwa kusema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendee katika kweli. Yohana anaanza kwa kujiintroduce yeye mwenyewe, mzee, anajielezea yeye, elder. Mzee ni mtu yoyote ule ambaye amehudumu kwa muda mrefu katika nyumba ya Mungu au yupo kwenye imani kwa muda mrefu, anatambulikana kama mzee. Ndio maana kuna wazee wa kanisa, watu ambao wana uwezo wa kuwaongoza wengine ambao ndio wanaanza katika imani. Watu hao wanajulikana kama wazee. Kwa Yohana kipenzi cha Yesu, ambaye ndio mwandishi wa kitabu hiki, wa waraka huu, anaelezea, anajianza kwa kujiintroduce yeye kama mzee, kama mtu mkongwe kwa maneno ya kikawaida mtaani, mkongwe kwenye imani. Anamtambua Gayo, anamuelezea Gayo, anamuita mpenzi. Na kuna jambo ambalo anataka alieleze kwake. Kuna baraka ambazo anataka kuziachilia kwa Gayo.
Kuna mambo ambayo anataka Gayo ayajue, na mambo haya ni nini? Ni mafanikio na afya. Anataka Gayo awe na mafanikio ya mwilini na awe na afya katika mwili wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefanikiwa katika roho. Sasa Gayo in Greek, ukisoma Kigiriki, Gayo is a Gaios, G-I-O-U-S, Gaios, ikiwa na maana ya Christian Kiingereza au Kiswahili Mkristo. Kwa mtu yoyote yule ambaye ni Mkristo anatambulika kama Gayo. Kwa hiyo kwa wakati ule Yohana alikuwa ameandika waraka huu kwa Gayo ambaye alikuwepo physical person kama Gayo, lakini leo hii Gayo it means a Christian. Gayo inamaanisha Mkristo. Kwa hiyo yoyote yule ambaye amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni Mkristo, maanake mtu huyo ni Gayo. Maanake ujumbe huu unamhusu. Na Mungu anazungumza nasi kama Gaius, anatueleza kupitia Yohana. Kumbuka, hawa ambao waliandika maandiko, waliandika neno la Mungu, walikuwa inspired by the Holy Spirit. Maandiko yanasema, ukisoma Yesu waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16 kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Unaona, kila andiko lenye pumzi ya Mungu, maana maandiko yamebeba pumzi ya Mungu, the Holy Spirit. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaadabisha katika haki, kwa kuwaongoza, kwa kuwarekebisha. Kwa hiyo andiko lolote lenye pumzi ya Mungu. Kwa hiyo waliandika kutikana na vile ambavyo Mungu aliwainspire na Roho wa Mungu, namna ambavyo walipewa ujumbe. Kwa hiyo Mungu alizungumza kupitia watu ambao mitume, manabii, waandishi ambao waliandika neno la Mungu. Kwa hiyo maana yake Yohana anapoandika kuhusiana na Gayo, maana yake ni Mungu anazungumza na Gayo. Mungu anazungumza na sisi leo hii ambao sisi ni Gayo katika namna ya Kigiriki. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako katika mambo yote. Angalia, mafanikio yanahusu mambo yote. Unapozungumzia mafanikio huzungumzii fedha tu, no, huzungumzii utajiri tu, no. Mafanikio inahusu jambo lolote lile ambalo unalifanya na ukapata matokeo ya kile ambacho umekikusudia, ukapata matokeo ya lile ambalo ulikuwa umelitarajia. Maanake hayo ni mafanikio. Maanake kuna mafanikio katika fedha, mafanikio katika uchumi, mafanikio katika masomo. Maanake mtu unapofanya biashara, mwisho wa siku biashara ikakuletea faida, maanake hayo ni mafanikio katika biashara. Umefanikiwa katika biashara. Unapokuwa yes, umesoma na ukafanya vizuri ukafaulu, maanake hayo ni mafanikio katika masomo. The same unapokuwa na afya njema ni mafanikio katika mwili, katika maisha, mafanikio katika uzima. The same katika familia, familia inapoishi katika namna ya amani na kupendana, manake familia imefanikiwa. Familia ina mafanikio, hakuna mafarakano, hakuna quarrels, hakuna mambo ambayo yes yanaleta namna mbaya au picha mbaya. The same kwenye ndoa, kuna mafanikio katika ndoa. Ndoa inapokuwa ni ndoa ya amani, ndoa ya upendo, ndoa isiyo na mafarakano, ndoa isiyo na magomvi, ndoa isiyo ya kwamba leo hii nitakupa talaka, Manake hayo ni mafanikio katika ndoa. Kwa hiyo Mungu anapozungumza nasi ya kwamba anataka tufanikiwe katika mambo yote, manake kama ni fedha uwe nazo, kama ni uchumi uwe vizuri, kama ni biashara ufanikiwe, kama ni ndoa yako isonge iwe vizuri kila siku, kama ni afya njema uwe nayo nzuri, usiumwe wala usiugue. Ndivyo ambayo Mungu anataka. Kwa haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu sisi. Ukitaka kujua mapenzi ya Mungu kwako ni yapi, haraka haraka hii scripture inakuelezea mapenzi ya Mungu kwako. Mapenzi ya Mungu kwako ni kwamba wewe ufanikiwe katika kila jambo. Ndio maana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Sio fedha tu, mambo yako yote. Maanake kila ambalo unalifanya, ukipata matokeo ya kile ambacho umekidhamiria, umekikusudia, maanake umefanikiwa. Ndio mapenzi ya Mungu, na kuwa na afya yako. Sasa mafanikio haya yana chanzo chake, na chanzo chake ni rohoni. Na sio mafanikio tu, kila jambo ambalo unaliona hapa duniani chanzo chake ni roho. Hakuna jambo ambalo halijaanzia katika roho. Kila jambo linaanzia katika roho. Hata ugonjwa unaanzia katika roho, ndio unakuja katika mwili. Mafanikio pia yanaanzia katika roho, ndio yanakuja katika mwili. Kwa maana lolote ambalo unaliona halijafanikiwa katika mwili, maana halijafanikiwa katika roho. Huo ndio ukweli. Kufanikiwa katika mwili kwa macho ya damu na nyama kunategemea na jinsi gani umefanikiwa katika roho. Wow. Maanake unapoona ya kwamba kila unaishi hauumwi, hauugui, una afya njema Januari, Disemba, Disemba, Januari. Kwa nini? Kwa sababu katika roho wewe sio mgonjwa. Hey, katika roho umefanikiwa kuwa na uzima. Wow. Sasa Hii ni siri. Roho Mungu akasema, go and teach my people. Let them know this. Kwa sababu wengi hawajui. Wanaishia tu kusema kwamba Mungu anataka tufanikiwe, Mungu anataka tufanikiwe, lakini hawajui chanzo ni nini. Mungu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ilivyofanikiwa. Kama vile roho yako ifanikiwa. Manake nini? Kwa sababu roho yako imefanikiwa na inaendelea kufanikiwa, basi na ufanikiwe katika mwili, basi na ufanikiwe katika yote ambayo unayafanya. As you have prospered in the spirit, let this prosperity of spirit manifest in physical. Wow. Wow. Manake manifestation of the prosperity in physical realm, it depends on the prosperity in the spiritual realm. Kama umefanikiwa katika roho, lazima ufanikiwe katika mwili. Kama haujafanikiwa katika roho, hauwezi kufanikiwa katika mwili. Utabaki kunung'unika, utabaki kulaumu, utabaki kusikitika, utabaki kuhukumu pasipo kujua tatizo haujafanikiwa katika roho. Ndio maana limekuja hili somo ya kwamba jinsi ya kufanikiwa katika roho. Kwa tutaona jinsi ya kuna namna ya kufanikiwa katika roho ili tuwezeshe kufanikiwa katika mwili. Mungu anasema, kwa nini nasema Mungu? Kwa sababu ni Mungu ambaye alimtuma Yohana aandike ujumbe huu. Haukuwa ujumbe wa Yohana, ulikuwa ni ujumbe wa Mungu. Mungu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa jinsi gani ya kufanikiwa katika roho ndio tunaanza kuangalia hapa. Tunapojua jinsi ya kufanikiwa katika roho, tukafanikiwa katika roho, kutapelekea sisi kufanikiwa katika mwili. Mwaka huu tunafahamu watumishi wa Mungu wengi wamezungumza mwaka huu ni mwaka wa namna gani, kama ambavyo walizungumza mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa namna gani. Lakini wapo watu ambao hawakuona matokeo kwa mwaka jana, ni kwa sababu ya hakukuwa na mafanikio katika roho. Kwa mafanikio hayakuweza kumanifest katika namna ya damu na nyama, in physical realm. Mwaka huu pia ni mwaka wa mambo mengi kutokea, ni mwaka wa neema, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa shuhuda, ni mwaka wa vicheko, ni mwaka wa kustawi, ni mwaka wa miujiza kuonekana, ni mwaka wa mambo makubwa kutokea, ni mwaka wa kutimilizika kwa ahadi nyingi sana. Yale ambayo hayakutimilika mwaka jana ni mwaka huu kutimilika. Lakini yatategemea na jinsi gani umefanikiwa katika roho, jinsi gani umeprosper katika roho. Haya yatadhihirika katika mwili. Kwa hiyo lengo la somo hili, Roho Mungu anataka watu mjue jinsi ya kufanikiwa katika roho. Baada ya hapo mfanikiwe katika roho ili mafanikio hayo yaonekane katika mwili. Ndio maana anasema ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile ambavyo roho yako inafanikiwa. Not this, kama roho yako ilivyofanikiwa. Maana kama vile ambavyo umefanikiwa katika roho, basi na ufanikiwe katika mwili kwa sababu umefanikiwa katika roho. Sasa ni namna gani ya kufanikiwa katika roho? Naomba unisikilize kwa umakini sana. Kila kitu Mungu amekieleza hapa. Kila kitu. Uzuri ni kwamba unaposoma neno la Mungu, pendelea, mimi napendelea, huwa mara nyingi napenda, sisomi, sichukui verse labda moja au mbili. Napenda kama ni paragraph kusoma paragraph yote, kama ni chapter kusoma chapter yote. Ndio huwa inaleta maana nzuri sana. Wengi wanaishiaga mstari wa pili pasipo kuendelea mbele. Ukiendelea mbele utapata kuona jinsi gani sasa ya kufanikiwa katika roho. Yohana au Mungu aliyaona mafanikio ya Gayo yaliyo katika roho, na ndio maana akamtumia ujumbe baraka kwamba sasa imekupasa ufanikiwe katika mwili, kwa sababu katika roho nimeona mafanikio yako. Alionaje mafanikio? Nini alikiona kwa Gayo mpaka kupelekea kusema ya kwamba sasa afanikiwe katika mwili kama alivyofanikiwa katika roho? Ni ishara gani? Ni mambo gani yalionekana kwa Gayo? Let us look on the word of God. Mstari wa 3. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako. Jambo la kwanza, kweli, truth. Kweli ndio kitu cha kwanza ambacho kinamfanya mtu afanikiwe katika roho. Kuijua kweli na kuishi kweli ndio ambayo inamfanya mtu afanikiwe katika roho. Mafanikio ya rohoni yoyote inategemea na jinsi ambavyo mtu ameijua kweli. Inategemea na jinsi ambavyo mtu anaishi kweli. Ni jambo la kwanza. Ni jambo la kwanza. Kuna mambo mawili ya msingi sana ambayo yanampelekea mtu kufanikiwa katika roho. Jambo la kwanza ni kweli, truth. Anasema maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako. Maana kweli ilionekana kwa Gayo ndio ambayo ilipelekea sasa kusema ya kwamba wewe umefanikiwa katika roho, sasa ufanikiwe katika mwili. Kweli. Jambo la kwanza ni kweli. Anasema, anaendelea, Kama uendavyo katika kweli. Na ukichunguza kweli hapa imetajwa mara nyingi sana. Maana nalifurahi mno alipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Alikuwa akienenda katika kweli. Mstari wa 4, sina furaha iliyokuu kuliko hii kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mungu anasema sina furaha iliyokuu kuliko hii kusikia watoto wangu wanaenenda katika kweli. Maanake Mungu anataka tuenende katika kweli. Maanake kuenenda katika kweli ndiko kufanikiwa katika roho. Oh, wow. Maanake kuenenda katika kweli ndiko ambako kunaleta mafanikio katika roho na kupelekea mafanikio katika mwili. Wow. Mstari wa 5 anasema, mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako. Jambo la pili ni upendo. Oh, yamanda leko boraseketa mangredio. Maanake kuna mambo mawili yalionekana kwa Gayo. Mungu akasema wewe umefanikiwa. Mambo haya mawili yasipoonekana kwako, yasipokuwepo kwako, maanake wewe hujafanikiwa katika roho. Na kama hujafanikiwa katika roho, huwezi kufanikiwa katika mwili. Mambo mawili ya msingi: kweli na upendo. Truth and love. Truth and love. Love and truth. Truth and love. Love and truth. Mambo haya mawili yasipoonekana kwako, maanake wewe hujafanikiwa katika roho. Na kama hujafanikiwa katika roho, maanake ujumbe huu wewe haukuhusu. Kwa sababu ujumbe huu ni kwa waliofanikiwa katika roho. Mungu anataka watu wafanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yao, wale ambao wamefanikiwa katika roho, wale ambao mambo haya mawili yamethibitika kwao, yamewatambulisha, wamethibitika, wakaonekana ya kwamba mambo haya wameyazingatia: kweli na upendo. Truth and love. The major points, the major things. Ni mambo makuu ya msingi sana ambayo yanakutambulisha kwamba umefanikiwa katika roho. How you are going to see. Anasema mstari wa 6, waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa, utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Tumeshuhudia kweli, na ukichunguza kweli hii imeanza kuzungumzwa tangia mstari wa kwanza aliposema ya kwamba kwa Gayo mpenzi nimpendaye, upendo katika kweli, nimpendaye, maanake love and truth. Hivi ni vitu ambavyo vinamfanya Mkristo, vinamfanya mtoto wa Mungu afanikiwe katika roho. Ukitaka kufanikiwa katika roho, ili unapofanikiwa katika roho ufanikiwe katika mwili, hauna budi, jambo la kwanza, kutembea katika kweli. Na hauwezi kutembea katika kweli kama haujaijua kweli. Jambo la pili, kuishi katika upendo. Haya ni mambo ya msingi ambayo yanakutambulisha wewe kama mtu uliyefanikiwa katika roho. Unapoijua kweli inakupelekea kujua haki zako za msingi. Unapoijua kweli inakupeleka kuishi katika kweli, kuishi kama vile ambavyo Mungu anataka wewe uishi. Yohana, fungua Biblia yako Yohana, tuangalie neno kweli. Neno kweli maana yake nini, au linatokana na nini neno kweli? Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Asante Yesu Kristo. Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Tunaangalia jinsi ya kufanikiwa katika roho. Na nimezungumza ya kwamba mambo mawili ambayo yanamfanya mtu afanikiwe katika roho: kweli na upendo, truth and love. Yohana sura ya 17 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Maanake unapozungumzia kweli, when we are talking about the truth, we are talking about the word of God. We are talking about the word of God. Kweli ni neno la Mungu. There is no truth without the word of God. When you want to walk on truth, when you want to know the truth, you have to live in the word of God. You have to know the word of God. You have to meditate the word of God. Neno la Mungu ndilo ambalo litakuongoza. Neno la Mungu ndilo ambalo litakuthibitisha. Neno la Mungu ndilo ambalo litakufanya wewe kujua ya kwamba uishi vipi, uenende vipi, ufanye vipi. Neno la Mungu ambalo ndiyo kweli. Yesu Kristo alizungumza. Funua, rudi nyuma kidogo, Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake. Yesu Kristo alizungumza hivi, alisema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi mkikaa katika neno langu, Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mkikaa katika neno langu. Ehe, mmekuwa wanafunzi wangu kweli. Tena tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Oh my God, now we are coming to the point. Tena mtaifahamu kweli. How? Utaijuaje kweli? Kwa kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu kumbe ndilo ambalo linaleta kweli. Utapata kujua kwamba okay, hapa watu wanazungumza hivi, lakini neno la Mungu linasema hivi, maanake Mungu anasema hivi. Utapata kujua okay, situation hii iko hivi, lakini Mungu anazungumza hivi kwa sababu neno lake limesema hivi. Utapata kujua kwamba okay, hapa hili ni changamoto, ni jaribu limekuja, lakini Mungu anazungumza hivi kutokana na jaribu, kwamba jaribu halitawapata wanadamu, halitawapata ninyi zaidi ya wanadamu. Kwa maana Mungu ni mwaminifu ya kwamba hatawaacha mjaribiwe zaidi ya mwezavyo. Na pamoja na hilo jaribu, Mungu atafanya na mlango wa kutokea. Maanake you know the truth about the trial, about the test that you're passing through. Na kwa sababu unajua kweli, maanake kweli inakuweka huru juu ya lile jambo. Na kwa sababu umekuweka huru, maanake you are prosper. Umefanikiwa wewe katika roho. Wow. Kuijua kweli na kutembea katika kweli. Tumeona kule Yohana anapomwelezea Gayo kwamba kwa sababu watu wengi waliokuja kwangu wamenieleza habari zako ya kwamba unatembea katika kweli. Wamenieleza habari zako ya kwamba unaishi katika kweli na jinsi ambavyo unawahudumia watakatifu katika upendo. Maana yake haya mambo mawili yalidhihirika kwake, kweli na upendo. Maana yake unataka ufanikiwe katika roho, lazima utembee katika kweli, neno la Mungu. Neno la Mungu. Yesu Kristo alisema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtapata. Aha, maana neno la Mungu tumeona ya kwamba ndilo ambalo linapelekea kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Maana neno la Mungu likikaa ndani yako, kweli imekaa ndani yako. Na wewe ukilifuata neno la Mungu, maana unafuata kweli jinsi ambavyo inasema. Wewe umefanikiwa. Wewe umefanikiwa. Wewe umefanikiwa. Ukiishi katika kweli, ukitembea katika kweli, ukifanya upendo, wewe ni mtu uliyefanikiwa katika roho. Na kwa sababu umefanikiwa katika roho, basi hauna budi kufanikiwa katika mwili. Na mafanikio yatake yasitake, lolote lile ambalo utalifanya lazima lifanikiwe. Wengi wanakwama, wengi wanakutana na vikwazo. Kwa nini? Kwa sababu hawana mafanikio katika roho. Bado katika roho hawajafanikiwa. Bado hawajafanikiwa katika roho. Waliofanikiwa katika roho kuna namna ambavyo wanaishi. Wanaishi katika kweli, wanatembea katika kweli, wanaishi katika upendo, wanatembea katika upendo. They walk in spirit. They live in spirit. Their life is spiritual. Maisha yao ni ya kiroho. Wanaishi katika roho, wanatembea katika roho. That is love. To walk in love, to walk in spirit. Maanake pasipo hivyo bado haujafanikiwa. Ukifanya hivyo, maanake umefanikiwa. Na kama umefanikiwa, lazima mafanikio yaonekane. Iwe unafanya biashara, iwe unafanya jambo lolote lile, lazima mafanikio yaonekane kwa sababu umefanikiwa katika roho. Sikia, tunaishi katika hii dunia, lakini mambo mengi kama ambavyo nilivyosema mwanzo, mambo mengi chanzo chake ni spiritual realm. Chanzo chake ni rohoni. Yanaanza katika roho, ndipo yanadhihirika katika mwili. Sikia, wenye kupinga mafanikio yako, wenye kupinga biashara yako, wenye kutaka wewe usifanikiwe katika biashara, wenye kutaka wewe usifanikiwe katika jambo lolote unalofanya hapa duniani, sio wanadamu, sio watu, sio ambao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. No, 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 no. Ni shetani na wafuasi wake. Nazungumzia pepo wabaya, nazungumzia ibilisi, nazungumzia roho chafu. Hizo ndizo zenye kupinga yale ambayo unayafanya, na zenyewe zipo katika roho. Maana yake ukiweza kudhibiti, ukiweza kumdhibiti ibilisi katika roho, umeweza kumdhibiti katika mwili. Maana yake ukiweza kumdhibiti katika roho, maana yake ukifanikiwa kumdhibiti ibilisi katika roho, maana yake umefanikiwa kumdhibiti ibilisi katika biashara yako. Umefanikiwa kumdhibiti ibilisi katika kazi yako. Umefanikiwa kumdhibiti ibilisi katika ndoa yako. Lakini usipofanikiwa kumdhibiti katika roho, huwezi kufanikiwa katika mwili. Never and ever. Never and ever. Never and ever. Na ndio maana ukisoma neno la Mungu, ukisoma Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Wakorinto wa pili sura, yes, Wakorinto wa pili sura ya 10. Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, okay, tuanzie mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Vita vyetu si vya mwili. Vita vyetu, kumbuka Waefeso sura ya 4 mstari wa 10. Vita vyetu si vya mwili. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ukiwa umefanikiwa katika roho, maana yake unatembea katika kweli ya neno la Mungu. Maana yake unalitizama neno la Mungu. Maana yake hata kuwaza kwako kutabadilika. Hata kuwaza kwako, hautawaza negative, utawaza positive. Hautawaza mambo manyonge, utawaza mambo makuu. Maana hata mipango yako, malengo yako yatakuwa ni malengo yaliyo sahihi. Mipango yako itakuwa ni mipango iliyo sahihi. Kwa nini? Kwa sababu umefanikiwa katika roho. Kwa sababu neno la Mungu linakuongoza, kweli ya Mungu inakuongoza. Kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unaishi upendo. Kumbuka, na Mungu linasema kwamba upendo ni Mungu, Mungu ni upendo. Maanake ikiwa wewe ni mtu wa upendo, maisha yako yamejaa upendo, maanake Mungu amejaa kwenye maisha yako. Na hakuna ambacho kinaweza kumzuia Mungu. Hakipo. Hakipo. Angalia, tuangalie tena Waefeso. Waefeso, asante Yesu Kristo. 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 Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Tuanzie mstari wa 10. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Nguvu za Mungu zipo kupitia neno lake. The more we read the word of God, we meditate the word of God, we gain the power of God. Tunapata nguvu ya Mungu tunaposoma na tunapotafakari neno la Mungu. Anasema vaeni, mstari wa 3, mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tulisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Si kwa jinsi ya damu na nyama. Manake kushindana kwetu sisi ni kwa jinsi ya roho. Manake the more we are victorious, the more we are super, we are superior, the more we have succeeded, we prosper in the spirit. In physical it is easy. Ukifanikiwa katika roho, katika mwili ni rahisi sana, rahisi sana. Na evil spirit hawapo kwa jinsi ya mwili, evil spirit wapo kwa jinsi ya roho. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni, kuvaa diria ya haki kifuani, na and so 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 so. Lakini the point, main point, mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Now you see, katika ulimwengu wa roho. Ukiweza kumdhibiti ibilisi katika ulimwengu wa roho, umeweza kumdhibiti katika ulimwengu wa macho, damu na nyama. Hawezi kufanya lolote katika damu na nyama kama ameshindwa katika ulimwengu wa roho. Na jinsi gani ya kumshinda ibilisi? Ni kupitia kweli. Hakuna kitu ambacho shetani anakiogopa kama kweli. Ni kupitia kweli. Kweli ni neno la Mungu. Kumbuka hata Yesu Kristo alipojaribiwa, alimshinda shetani sio kwa maneno yake. Alimshinda shetani kupitia kweli ambayo ni neno la Mungu. Alikuwa ananukuu kama imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Manake na wewe ifikie point ya kwamba lolote linalokuja kwako useme ya kwamba imeandikwa. Lolote ambalo unakutana nalo useme ya kwamba imeandikwa. Lolote ambalo wengine wakisema usifanye hivi unasema no, imeandikwa nifanye hivi. Mungu anataka nifanye hivi. You live in the truth. Unaishi na unatembea katika kweli. Wewe kwa kufanya hivyo manake umefanikiwa katika roho. Na kwa kufanya hivyo manake lazima umshinde ibilisi. Hata Yesu Kristo alimshinda kupitia kweli ambayo ni neno la Mungu. Wow, wow, wow. Zaburi ya 119 mstari wa 9 unasema, jinsi gani kijana isafishe njia yake, jinsi gani kijana aone kule ambako anaelekea, jinsi gani kijana asafishe njia ya mafanikio yake, jinsi gani kijana aone picha ya kule ambako aliko, yale ambayo yamekusudiwa, kwa kutii akilifuata neno la Mungu. The word of God ndo chanzo cha yote. Neno la Mungu ndio chanzo cha yote. Neno ndilo ambalo lina provide truth, kweli. Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako ni taa. Maanake lolote ninalofanya, kokote ambako ninakwenda, I can't without your word. I can't without your truth. You can't in this world, you can't if you don't know the truth. Hauwezi kama haujui kweli ya Mungu, kama hujui kweli ya kila ambalo unalipitia.
You can't survive. Hauwezi. Kwa ili ufanikiwe lazima uijue kweli, lazima uishi kweli, utembee katika kweli. Na la pili, lazima uishi upendo. We know how to live love. We know. Tumefundishwa katika mambo mengi. Na mwisho wa siku Mtume Paulo akasema ya kwamba kuhusiana na habari ya upendo sina budi niwaandikie, kwa sababu mmefundishwa na Mungu mwenyewe kupendana. Mungu mwenyewe ametufundisha kupendana. Alipozungumza katika Yohana sura ya 13 mstari wa 13 kwamba amri mpya na wapeni, pendaneni. Amri mpya na wapeni, pendaneni. Maanake amri ya kupendana tumepewa na Mungu mwenyewe. So you don't need somebody to teach us to love, because God himself has taught us about love. We have to love no matter what. Lazima uishi upendo. Na unafahamu mambo gani ambayo you know, unafahamu kwamba upendo ni nini? Upendo ukoje? Ukiwa ni mtu wa chuki, there is no love. Ukiwa ni mtu wa kulipa mabaya, no love. Ukiwa ni mtu wa visasi, no love. Ukiwa ni mtu wa vinyongo na wivu kwa wengine, no love. Maanake upendo unayechukia hayo. Upendo hauhusiani na uchungu, upendo hauhusiani na mabaya, upendo hauhusiani na wivu na visasi na hasira na vinyongo. Upendo hauhusiani na hayo. Upendo hauhusiani na chuki. Tena chuki, neno la Mungu linaita chuki ni uuaji. Mwenye chuki ni muuaji. Hauna tofauti na wengine ambao ni wanyang'anyi na wauaji. Mwenye chuki. Maana yake kama una chuki, maana yake hauna upendo. Hauna upendo. Paulo alizungumza kwenye Wakorinto. Yes, kwenye Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza kwamba hata kama nitanena kwa lugha za kimalaika, hata kama nitatoa mwili wangu ungue moto, kama sina upendo hainisaidii kitu. Manake lolote lile ambalo unalifanya lifanyike katika upendo. Upendo usike. Maandiko yanasema upendo utakabali, upendo hauhusudu, upendo hauna wivu, upendo haulipi baya kwa baya. Manake kama unalipa baya kwa baya, there is no love in you. Na kwa maana hiyo haujafanikiwa katika roho. Waliofanikiwa manake, waliofanikiwa katika roho hawalipi baya kwa baya. Wanapofanyiwa baya wao wanalipa jema. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ambavyo imeandikwa. Kweli ya Mungu inawaongoza wao kufanya hivyo au kuishi hivyo. Neno la Mungu linasema, nimalizie kwa kusema waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Yes, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 8. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa maana, mstari wa 10, atakaye kupenda maisha na kuona siku njema. Manake mwenye kutaka kufanikiwa katika maisha haya duniani, mwenye kutaka kuona mafanikio, mwenye kuyataka kuyaona mafanikio, hana budi kufanya hivi: azuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Atafute amani aifuate sana, hata pale ambapo pana chuki, hata pale ambapo pana mabaya, hata pale ambapo panapigwa vita, wewe tafuta amani. Neno la Mungu linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu ambaye atamuona Bwana asipokuwa nao. Wow, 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 wow. Ndivyo ambavyo Mungu anataka. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umefanikiwa katika roho. Na unapofanikiwa katika roho, umekuwa umefanikiwa katika mwili. Ili uone mafanikio yako katika mwili, lolote unalolifanya, kama vile ambavyo Mungu amesema ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako, hauna budi kufanikiwa katika roho. Na hivyo ambavyo umesikia ndiyo jinsi ya kufanikiwa katika roho. Nimalizie kwa kusema Zaburi ya kwanza inasema hivi. Zaburi ya kwanza inasema hivi. Zaburi ya kwanza inasema hivi. Asante Yesu Kristo. Zaburi ya kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Upendo, kweli na upendo. Na sheria yake utafakari mchana na usiku. You see? Mwenye kutafakari neno la Mungu mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu amefanikiwa. Amefanikiwa katika roho. Na kwa sababu amefanikiwa katika roho, anafanikiwa katika mwili. Kila alifanyalo, kama Mungu alivyosema ya kwamba mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako yote, kila ulifanyalo litafanikiwa. Kwa nini?
Kwa sababu katika roho umefanikiwa. Umefanikiwa vipi? Kwa kutembea katika kweli, kwa kuishi katika upendo. Hakika lazima uone mafanikio yako katika mwili. Huko ndiko kutembea au huko ndiko kufanikiwa katika roho. That is how to prosper in spirit. Umebarikiwa sana. Neno hili limefanyika baraka kwako. Ninaamini ya kwamba kupitia somo hili Roho wa Mungu anakwenda kutransform maisha yako. Roho wa Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako katika namna ya ajabu sana. Ninaitwa Prophet Simon Charisma, spiritual son wa Prophet Joseph PJ One Touch. Ninapatikana katika huduma ya Life in Christ Ministry, tupo Mbezi Beach Makonde. Ninakukaribisha, tuna ibada kila siku za Jumapili ambazo inaanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Karibu sana wewe ndugu, jamaa, rafiki na yoyote ambao umenisikiliza. Karibu katika ibada Life in Christ Ministry Zoe Mbezi Beach Makonde. Umebarikiwa sana, umebarikiwa sana. Usiache kunifuatilia katika Instagram page Prophet Simon Charisma, Facebook page Prophet Simon Charisma, na kama hauja like page yangu ya Facebook hakikisha una like, na kama bado hujanifollow kwenye Instagram basi ni follow ili uweze kupata update ya mambo mbalimbali yanayohusu imani. Lakini pia kwenye YouTube channel napatikana kwa jina hilo hilo la Prophet Simon Charisma. Umebarikiwa sana sana na Mungu anakupenda. Shalom. Thank you. You are blessed.